Tukirudi upande wa burudani sasa, kwetu sisi kama Wasafi hili sio jambo dogo, jambo kubwa, na mnatujua tukifika Dar es Salaam hatunaga mchezo na swala la burudani kabisa. Mwezi wa kwanza, na katika mwezi huu wa kwanza kunakuwa kuna changamoto nyingi, mara ya kodi za nyumba, mara sijui mambo mbalimbali, watu vichwa vinakuwa kidogo vimewaka moto. Kwa sisi jukumu letu ni kuwapa burudani, kumasaji vichwa vyao, na hapa ndipo nyumbani kwake. Katika kuelekea katika Tumewasha na Tigo tarehe 30 pale uwanja wa Taifa Shamba la Bibi, mwezi wa kwanza. Kwanza tutaanzia na pre-party. Pre-party ya kwanza kabisa tunaita Road to Tumewasha na Tigo. Tunaanza Element Jumamosi hii. Yaani mapema, na kuanzia leo kwenda kesho na kesho kutwa mpaka kuelekea Jumamosi, listi linaanza kutajwa la wasanii tofauti tofauti. Lakini ni angalizo na wito kwa ndugu zangu pia wasanii, niwaambie kwamba BASATA imetuagiza kwamba msanii yoyote ambaye hajajisajili na BASATA tusimpatie show, na tutafanya hivyo kwa sababu hatutaki kufungiwa tamasha. Nirudie tena, walezi wetu, wazazi wetu kwenye hii sanaa, BASATA wametuagiza kwamba msanii yoyote ambaye hajasajiliwa BASATA tusimpe show. Na sisi tunatamani tuwe na wasanii wote, na mlengo mkubwa wa tamasha hili ni kuwa na wasanii wote. Kwa tunaomba ndugu zetu ambao hawajajisajili BASATA wakajisajili, lakini pia unaweza ukaja Wasafi Media, ushafika hapa tukazungumza kwenye sehemu ya malipo yako, tukaenda kufanya usajili pia. Hatufanyi bure, tukafanya usajili, balance yako tukakupa, shughuli ikaendelea. Na mimi nafikiri pia tuwafuatishe hivyo ili tusionekane kama tunaenda kinyume na wao, haitakuwa nzuri. Tuwe mfano mzuri. Kwa listi itakuwa inatajwa, kuna mtu katajwa, jua kasajiliwa. Kuelekea Jumamosi, of course tuta celebrate watu ambao tumebahatika kutajwa kuwepo katika ile stage. Na tamasha hili litahusu wasanii tofauti tofauti wa ndani na nje ya nchi. Kama nilivyosema, kuna wasanii wengine ambao tumeshawahi kuwaona, wengine hatujawahi kuwaona, watakuwepo katika tamasha hili. Jumamosi tutaanza na free party pale Element, ambapo tukiendelea kusikiliza Wasafi FM tutapata details zaidi ambayo itahusisha wapenda VIP wote, kwa sababu sio kila mtu anataka kuja uwanjani. Tunajijua Tanzania, mwingine anataka tena njonjo, anaona uwanjani hawezi kuja. Kwa wapenda sifa, wapenda uklasi, maboss lady, maslay queen, na kutana Element pale katika kuianzisha rasmi safari ya kuelekea tarehe 30. Tunafurahi kwa pamoja, pop champagne, tunakunywa mapepsi pale, na simu ziite sana, tupigiane simu sana pale, tujie sasa simu ziite sana, tupeni mawasiliano sana, kwa sababu tuna bando la jaza tukujaze tena linakuwekea urahisi wa mawasiliano. Kwa tusinyimane hizi information, tuambiane. Of course TV yetu ipo hewani, kwa hiyo ina maana information tupende kwa njia za simu, radio. Tukitoka hapo tutakuwa tuna pre party tena nyingine, kwa sababu baada ya kufanya hizi kongamano na nini kuelekea tarehe 30, mtu utakuwa kidogo kishakutana misukosuko, mambo mengi umeyafanya, vitu vingi tumefanya, tumepati sana. Sasa tarehe 29 tutakuwa Mlimani City pale katika Cheka Tu, hiyo itakuwa ndio last pre party kuelekea tarehe 30. Tukachekeshwe kidogo pale na Cheka Tu Mlimani City, tuandaa vichwa kwa sababu ya kulishambulia jukwaa tarehe 30. Kwa tarehe 29 tunafanya last pre party Mlimani City pale katika Cheka Tu. Halafu tarehe 30 ya asubuhi ya kwanza kabisa kwa sisi ambao wakimbiaji, akakangu Maulid pale.
Tutaanza na jogging nzito, na jogging hiyo itahusisha jogging tofauti tofauti, na niwashukuru sana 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 jogging mbalimbali zimekuwa zikitunga mkono sana, kwa zikishirikiana na sisi na sisi tunashirikiana nazo sana. Na mimi ningeomba sana siku hiyo tarehe 30 ile asubuhi jogging, tuweke historia ya jogging zote ambazo zishawahi kufanyika ulimwenguni. Sisi wote tutakimbia, na wote vijana wenzangu mbalimbali, jogging clubs tofauti tofauti.
Tunafahamu kabisa kwamba sisi watu ambao kama sisi tumekulia kule Tandale na wapi na sehemu tofauti tofauti, tunaamini kabisa sio wote wana uwezo wa kukimu kufanya vitu vyote, na kwa kulithamini hilo na kwa kujua kama afya ni kitu muhimu kabisa, tarehe 21 hiyo Alhamisi tutakuwa pale viwanja vya Posta, tutakuwa tuko na madaktari ambao wabobevu kwelikweli, wenye vipimo bobevu kwelikweli, tukitoa huduma kwa Watanzania wenzetu kuwepo pale kuja kupima afya zao katika tofauti tofauti, na huduma hiyo haitochajiwa, itakuwa ni bure kabisa. Tukiwa kama vijana wenye lengo thabiti na zuri la kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhakikisha nchi yetu inapata uchumi, lakini na uchumi unajua hauwezi kuja kuongezeka pasipo watu kuwa na afya. Kwa pale watu wanaweza kupimwa macho, kupimwa kisukari, ugonjwa wa moyo, saratani, lakini pia magonjwa ya kinywa. Tunajijua wengi, mara meno yanauma, mara nini. Na wakati mwingine vitu hivyo pengine mtu anaweza akawa na tatizo akawa ni kuna sometimes mtu anaweza hata na uwezo ile kwa kuna uvivu wa mtu kwenda hospitali na nini. Lakini siku hiyo tumeweka siku maalum ya sisi kama Watanzania, Wasafi Media tumeiandaa hiyo ili tukutane pale wote maeneo tofauti tofauti, na tumeweka viwanja vya Posta kwa sababu kidogo inaweka ukaribu ya maeneo mbalimbali, watu wafike na huduma hizo zitakuwa ni bure, watu kupimwa na kujua afya zao, kwa sababu huwezi kusema unaenda katika burudani pasipo kujua watu, pasipo kuwa na afya iliyokuwa imara. Na niwasisitize tena kwamba huduma hizo zitakuwa zinatolewa bure pale, na hiyo ndiyo nia na lengo kubwa la Wasafi Media kwa dhamana hizi tulizokuwa nazo kuzitumia katika namna iliyokuwa chanya ili ikawe mchango sahihi katika jamii. Lakini hatutoishia hapo, tuzungumzie upande wa elimu pia. Tutagusa upande wa elimu kwa sababu serikali ya awamu ya tano kiongozwa na Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amekuwa mstari wa mbele sana kwenye kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata elimu kwanza kabisa bure, lakini katika viwango vya juu. Sasa ni ngumu sana na ni bahati kumpata rais au serikali ambayo inakuwa iko willing kufanya hivyo. Kuna nchi zingine hawana bahati hiyo, bado wanalipa. Sisi huku shule za msingi, sekondari ni bure. Lakini sasa kama vijana ambao tumesharahisishiwa hivyo, sisi tunafanya kitu gani katika kuunga mkono juhudi hizo za Mheshimiwa Rais, lakini pia serikali yetu hiyo ya awamu ya tano? Tukasema tunafahamu kwamba serikali inafanya juhudi kubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba sekta hii inakuwa iko bora, na sisi kama vijana, kama Wasafi Media wenye nia njema kabisa, basi na sisi lazima tutuunge mkono juhudi hizi, na tutakuwa tuna tena, ikianzia kwetu sisi wenyewe, tukisema tutakuwa tuna kampeni yetu chanya kabisa ambayo tutakuwa tunakusanya madawati yasiyopungua 1000, madawati yasiyopungua 1000 kuchangia katika baadhi ya sehemu ambazo tunaamini pia yatafaa kwenda. Tunaamini kwamba serikali inalifanya hilo kwa namna iliyokuwa bora, lakini pia tunaamini kama vijana wenye nia nzuri tuna nafasi ya kufanya hivyo pia na kuonesha ni kiasi gani nafasi tulizokuwa nazo tunatumia vizuri. Na mimi ningeomba kwa vijana wenzangu na wadau tofauti tofauti, Tushirikiane tu katika vitu vingine vya hovyo, sio vitu vya kushirikiana, kwa sababu pale inagusa maisha ya ndugu zetu, wanasoma, wanafanya nini. Tumeshawekewa wepesi. Sasa wepesi huu na sisi tusio watu wa kukaa vijiji, kwa sababu tumepewa nafasi bure msingi na sekondari, basi na sisi tukabweteka. Na sisi kama vijana ambao tuna bahati kubwa, nafasi kubwa, tunaona tunaungaje mkono juhudi hizi. So kuna wadau tofauti tofauti pia tutawapigia simu kwa pamoja kuhakikisha kama tunapata madawati 1000 kwa Wasafi Media. Mimi najua kabisa kwa wadau tuliokuwa nao ni jambo dogo sana, lakini itaweka picha nzuri kwa vijana wenzetu, kwa watoto wetu na vizazi vinavyokuja. Ukiacha hapo, tutagusa pia katika sekta ya sanaa na tamaduni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.